Kwa jina naitwa Fulgence Ruiza, mheshimiwa diwani wa kata ya Yombo Vituka. Leo tulikuwa katika uwasilishaji wa taarifa za kata, lakini kikao cha pili cha 2022, maana tukisema ni Oktoba to December katika halmashauri ya manispaa ya Temeke. Awali yote pia napenda nimshukuru kwanza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu yeye ndo ametufanya tuwepo hapa katika hili baraza, lakini pia yeye ndo amewafanya wananchi wote wa Tanzania lakini wa halmashauri ya manispaa ya Temeke wajisikie kwamba ni watu wa kipekee sana. Nikisema hivyo namaanisha kwamba miradi yote ambayo imekuja katika kipindi ambacho tumejadili, nadhani umeisikia mwenyewe ndani katika baraza, lakini pia wananchi wameipokea kwa moyo mkunjufu sana, ukizingatia kwenye kata ya Yombo Vituka, lakini kwenye kata ya Chamazi pia miradi imeenda mikubwa sana. Kata ya Yombo Vituka, kama unavyoona Mheshimiwa Rais ametuletea madarasa 58, maana 32 ya gorofa, lakini 26 ya mlalo. Lakini ukiangalia Chamazi pia wamepelekewa madarasa 32. Hii ni inaonyesha ni jinsi gani Mheshimiwa Rais anavyowajali wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke. Lakini kwa upande wa waheshimiwa madiwani wengi, kama umeona ndani ya kikao hichi, wamemshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ameonyesha dhahiri kwamba ni mtu ambaye anajitoa, anawapenda Watanzania, lakini pia anapenda maendeleo. Juhudi zake tumeziona, lakini sisi kama baraza la madiwani manispaa ya Temeke tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini pia tukihakikisha miradi yote iliyotolewa katika utekelezaji inatekelezwa, lakini sisi kama waheshimiwa madiwani na baraza tukufu tunasimamia ipasavyo kwa kufuata kanuni na taratibu zote.
Naitwa Maanya Juma Maanya, diwani wa kata ya Mbagala Kuu. Nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyotekeleza miradi kwenye kata mbalimbali katika halmashauri ya manispaa ya Temeke. Kwenye kata yetu ya Mbagala Kuu tumeweza kujengewa vyumba vya madarasa katika shule zetu za sekondari, lakini pia barabara na miundombinu imeendelea kuboreshwa, na hii ni kwa sababu tu ya kuwa na kiongozi ambaye anathamini mahitaji ya wananchi. Na naweza kusema tu sisi madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Temeke tutaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu, na kwa namna yoyote ile niwaombe pia madiwani na viongozi wengine wote tuhakikishe tunamsaidia Mheshimiwa Rais katika kutekeleza majukumu yake.
Tumebahatika kupitiwa na bahari ya Hindi. Kwa hiyo tuna fukwe ambazo ziko katika manispaa yetu ya Temeke. Je, manispaa yetu ya Temeke ina mpango gani katika kuboresha fukwe hizi ambazo zina uwezo wa kutuletea kipato kikubwa katika manispaa yetu ya Temeke? Ukilinganisha, tukiangalia manispaa za wenzetu, kuna fukwe kwa mfano Oysterbay ambazo zinawaingizia kipato kikubwa. Nilikuwa naomba kujua manispaa yetu ya Temeke kuna upungufu mkubwa wa madawati katika shule zetu za msingi. Je, tuna mpango gani wa kuweza kushughulikia changamoto hii kuitatua ili wanafunzi wetu na watoto wetu wapate kukaa sehemu salama na waweze kuandika vizuri na kufanya vizuri katika masomo yetu? Asante.
Ni ukweli ofisi ya mkurugenzi kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya na kwa kushirikiana pia na taasisi ya misitu tayari imeshafika katika eneo la fukwe ya Kurasini na kufanya tathmini, lakini hata hivyo bado kuna kitengo cha mazingira ambacho kinapaswa kwenda kuangalia athari za kimazingira ili lile eneo liweze kuonekana kama linafaa kwa hizo kazi au kutoa huduma za fukwe kama ambavyo wanafanya wenzetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu uhaba wa madawati. Ni ukweli kwamba katika shule zetu za msingi tuna uhaba mkubwa wa madawati, lakini kwa kuliona hilo, halmashauri kwa kupitia bajeti yake ya mwaka 22/23 kiasi cha milioni 200 kimeshatengwa katika bajeti hiyo, na katika awamu hii ya pili jumla ya madawati 2500 yatatengenezwa, na baada ya madawati haya kutengenezwa, Yatagawiwa kwenye shule zenye uhaba mkubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mwenyekiti, kama tunakumbuka halmashauri ya manispaa Temeke tumenunua greda na tulishangilia sana na ilionekana kwamba atakuwa ni mkombozi wa kurekebisha barabara zetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa mwaka unapita, utilization ya greda hii hatuoni. Sasa nataka kumwomba mkurugenzi atueleze ili greda lini litaanza kufanya kazi na kuna tatizo gani mpaka sasa hivi linashindwa kuja kwenye kata zetu kufanya kazi. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa.
Kweli tumekuwa na greda, lakini nipende kusema katika baraza lako tukufu kwamba kuanzia tarehe 16 mwezi wa kwanza greda hili lilianza kufanya kazi na tayari ratiba imeshatoka. Mpaka sasa hivi tuna ratiba ya kata 4 za mwanzo, ambapo Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kutoa taarifa kwamba greda hili jana limemaliza kufanya kazi kata ya Toangoma na kuanzia kesho litaenda katika kata ya Kibonde Maji na kufuatiwa na kata ya Mianzini na baadaye kata ya Charambe, na baada ya hapo itatoka tena ratiba nyingine. Kwa nipende kutoa majibu hayo kwamba tayari greda letu limeshaanza kufanya kazi tangu wiki iliyopita tarehe 16 mwezi wa kwanza na litaendelea kufanya kazi katika kata zote 23 kadri ya uhitaji utakavyokuwa. Naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mstahiki, kumekuwa na ucheleweshaji wa utekelezaji wa barabara, kipande cha barabara ya Zakhem Kijichi kilichoko kwenye eneo la Kichemchemu ambacho kiko wazi kujengwa katika kiwango cha lami. Ni lini sasa halmashauri itaweza kujenga kipande hicho ambacho kuna eneo halina mgogoro wowote na TAZAMA? B, kumekuwa na changamoto katika shule ya msingi Kizuiani na Kibonde Maji kupitiwa na maporomoko ya maji. Shule hii imekuwa kwenye hali ambayo inaweza ikaleta madhara kwa watoto pamoja na walimu. Kuna mpango gani wa halmashauri kurekebisha miundombinu ile ili maji yaweze kupita pembezoni mwa shule kuruhusu watoto kutumia eneo lile bila bughudha yoyote? Kipengele kingine, Mheshimiwa Mstahiki, kumekuwa pia na ujenzi wa barabara na miundombinu katika kata zetu, lakini kumekuwa na usimamizi ambao kwa namna moja au nyingine naweza nikasema wakandarasi wanaachwa bila kufuatiliwa kwa karibu. Mfano mzuri, kuna barabara inayojengwa kutoka Kibaoni kwenda tawi la Yanga ambayo imejengwa, lakini kwa kipindi kirefu vifusi vimekuwa barabarani na hata vifusi vile ambavyo vimejengwa vimeanza sasa kufunika ile mitaro. Kuna utaratibu gani na mkakati gani wa kufuatilia wakandarasi ambao wanaachwa bila kufuatiliwa na mwisho wa siku kuharibu miradi ambayo tunawapa? Je, kuna mpango gani wa kuweka hata kifusi ili barabara ile iweze kutumika tukiwa tunasubiri bajeti kubwa kutekeleza mradi ule? Asante.
Naomba kuanza kujibu swali kipengele cha kwanza cha barabara ya kipande cha Kichemchem kwenda Zakhem. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli kwamba kumekuwa na vikao kuhusu eneo la ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami, na wote tunajua kwamba kipande hiko kimeangukia katika upande wa TAZAMA, na hata hivyo kuna kipande cha mita 200 ambacho chenyewe hakina mgogoro, na tayari halmashauri imeshapata mkandarasi na kazi ya ujenzi inaanza. Mwanzoni ilikuwa haijaanza kwa sababu mkandarasi alikuwa hajapata fedha zake, lakini kwa sasa mkandarasi ameshapata fedha zake na kazi inaanza mara moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Shule ya Kibonde Maji pamoja na shule ya msingi Kizuiani kuhusu maporomoko ya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe taarifa kwenye kikao chako kwamba shule hizi zipo katika eneo la jeshi. Hata hivyo, halmashauri imeshaanza mazungumzo rasmi na jeshi kuona namna gani wanaweza wakashirikiana kutengeneza miundombinu ili kuweza kupunguza athari au kusitisha maporomoko ya maji haya kuweza kuleta madhara katika eneo husika.
Madiwani kwa michango mizuri.
Na ushirikiano ambao umerahisisha kikao kimekuwa chepesi. Lakini pia nikipongeze chama changu cha Mapinduzi kwa kutuletea madiwani wazuri wanaochapa kazi, lakini pia madiwani ambao tunashirikiana na kupendana. Tumeshuhudia wakati wa uwasilishaji wa taarifa hizi baadhi ya madiwani kwa upendo tu, wengine wanaweza kumsomea mwingine, sehemu ya taratibu na kuonesha ushirikiano wa madiwani. Lakini pia niwapongeze sana kwa sababu vikao kama hivi sehemu nyingine watu wanaweza wakashinda hata kutwa kuanzia asubuhi mpaka jioni tunajadili taarifa za kutoka kwenye kata.
Wote wanaipenda Yanga.
Lakini mnaona picha ya Temeke, kikao cha taarifa za kwenye kata tumetumia chini, kama sikosei, sijaangalia vizuri dakika, lakini kama lisali moja. Na yote haya yanatokana na kwamba tunapokuwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi huwa tuna party caucus ambayo ilikaliwa jana. Na ukitazama jana tulianza asubuhi tukamaliza vikao saa 9 kwenda saa 10 kama sikosei. Kwa hiyo tulitumia muda mrefu sana kujadili, kuyaongea na kuyaweka sawa mambo mengi, ili mradi baraza kwa siku ya leo linakuwa jepesi na fupi. Kwa hiyo hiyo ndio faida ya kuwa na party caucus, lakini pia ni faida ya wanatemeke kuwaleta madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Inafanya tunafanya kazi sahihi za kuijenga halmashauri kwa weledi mkubwa kuliko hapa. Ingekuwa vinginevyo tungeanza kukaa hapa tunabishana, maendeleo hayaendi, hatujengi. Lakini kwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa tuna malezi mazuri ya chama chetu na tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais ili serikali yetu isonge mbele, kwa muda wetu mwingi huwa tunautumia kufanya kazi, kutafuta suluhisho, na kutokana na hayo tuna siku tunakaa kabla hata ya baraza, na siku ya baraza kama leo baraza linakuwa zuri na wananchi wanaridhika na utendaji wa madiwani. Kwa wananchi wa Temeke tunawapongeza kwa kutuletea madiwani wazuri wazuri sana, kiasi kwamba baraza leo la taarifa za kwenye kata linakuwa hivi. Sehemu nyingine mambo kama haya huwezi kuyaona. Ni mikingano na kutwa nzima, kata ya huyu anaibishia huyu, ya huyu anaibishia huyu. Kitu tunamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutusaidia, Temeke iendelee kuwa ngome imara ya Chama cha Mapinduzi ili wananchi wapate maendeleo.